Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena kwenye channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Kama unavyoona hapo somo letu ambalo tunaenda kujifunza leo, tunasema kwamba jifunze jinsi ya kupata utajiri kwa kuwekeza kwenye cryptocurrency. Sasa kabla sijaendelea na somo hili, hakikisha unabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe. Umeona, unabonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapa, umeona, kisha alama ya kengele, kisha unabonyeza hilo neno la dole gumba. Sasa kwanza tutaenda kuangalia tunaposema cryptocurrency. Cryptocurrency ni nini? Cryptocurrency inatokana na muunganiko wa maneno mawili. Crypto maana yake ni digital au computer au mtandao. Currency ni pesa. Ni pesa maana yake kwa kifupi ni pesa za kimtandao au pesa ni pesa za kimtandao au digital asset ambazo zinatumika kama pesa kwenye mtandao. Hiyo ndio maana ya cryptocurrency. Kwa hiyo wenyewe kwa kifupi wanasema ni pesa mtandao, pesa za mtandaoni. Lakini hizi pesa za mtandaoni zina thamani ya pesa za kawaida ambazo tunazitumia, hasa zinakuwa katika thamani ya dola au zinaweza zikawa katika thamani ya BUSD kutegemea na coin ambayo inahusika, kwa sababu unaweza ukazibadilisha cryptocurrency kwenye stable coin ambazo hizo coin zinakuwa zinatumika kama nini? Zinatumika kama pesa za kawaida ambazo mtu anaweza akatumia. Sasa unapowekeza kwenye hizi cryptocurrency unaweza ukapata utajiri, hasa unapokuwa unajua njia sahihi za kuweza kuwekeza kwenye hizi cryptocurrency, kwa sababu cryptocurrency zinatengenezwa au zinakuja na madhumuni mbalimbali katika masuala mazima ya teknolojia ya mtandao. Nyingine zinaanzishwa kwa malengo ya kuweza kuimarisha security ya mambo ya kimtandao, au mengine zinatengenezwa kwa ajili ya kutumika kama media of exchange, yani kama njia za kuweza kununua kitu. Tunaona kuna coin zinatumika sasa hivi, watu kwenye ulimwengu wanatumia coin mbalimbali kwa ajili ya kununua vitu ambavyo ni vya kushikika. Kwa mfano, mtu anaweza akatumia Bitcoin kununua nyumba, kununua gari au kununua kitu chochote, kwa sababu Bitcoin ina thamani kubwa, ina thamani ya pesa kubwa sana. Bitcoin moja huwezi ukaishika. Bitcoin moja sasa hivi ni sawasawa na dola 26,000 za Kimarekani. Kwa hiyo manake waliowekeza kwenye coin hii kipindi hicho wakati bado iko chini, manake wengi sasa hivi ni mamilionea. Sasa hapa tutaenda kujifunza njia za kuweza kupata utajiri kwa kuwekeza kwenye cryptocurrency, hasa zile crypto ambazo zinakuwa na umuhimu na ambazo bado ziko changa na ndo zinakuwa, kwa sababu ukiangalia kama wakina Bitcoin, wakina Ethereum, wakina BNB na nyingine nyingine, tayari hizi zimeshakuwa. Kwa hiyo manake kama mtu anataka kuwekeza, basi manake hawe na uwezo, hawe na pesa nyingi za kuwekeza. Sasa hapa tutaenda moja kwa moja kwenye kuonyesha somo letu kwenye Binance Exchange. Binance Exchange hii ni platform, hii ni exchange, hili ni soko ambalo una uwezo wa kununua coin mbalimbali kwenye hii exchange na ukazihifadhi humu, umeona, ukazihifadhi humu na mpaka ukasubiria ziweze kupanda bei na ukauza. Kama tunavyoona hapa, tupo kwenye Binance Exchange. Nilivyokuwa nazungumza, umeona hii ndio BTC, maanake ni Bitcoin, BNB ni maanake ni Binance Smart Chain Coin, alafu hii hapa ndio Ethereum. Hizi ndio hot coin ambazo unaziona tayari bei yake haishikiki. Kwa mfano angalia, maanake anavyokuelekea, hii ni thamani ya BTC moja. Maanake BTC moja sasa hivi sasa na dola 26,400. Umeona, na bado inaonyesha hali ya kupanda kuelekea juu. Umeona, BNB halikadhalika hivyo hivyo. BNB moja ni sawa sawa na dola 212.9. Ukija kwenye huyo Ethereum unaona ni dola 1618.67 na bado inaonyesha inapanda. Umeona, maanake hapo inaonyesha Hiyo ukiona positive rangi ya kijani alafu ni asilimia inaonyesha positive, maana yake bado inapanda. Sasa sisi tutaenda kuangalia kwenye coin ndogo ndogo. Kwa mfano hapa nikija sehemu iliyoandikwa trade hapa kwa chini hapa kuna sehemu imeandikwa trade hapo, umeona. Kwa hiyo nitabofya hili neno trade, nikifungua hapa unaona ni sehemu ambayo nina uwezo wa kununua coin, na hizi coin ninazinunua katika spot wallet. Kumbuka kwenye spot wallet, kwenye spot trade, tunapofanya spot trading huwa tunanunua crypto inapokuwa katika bei ya chini, alafu tunakuja tunaihold, tunasubiria mpaka ile coin ipande bei. Ikishapanda bei, basi una uwezo wa kuuza na kupata pesa nzuri. Sasa kama kichwa chetu cha habari kinaposema pale, jifunze utajiri unaopatikana kwa kuwekeza kwenye cryptocurrency, maanake nini? Ni hivi. Kwa mfano angalia coin hii inaitwa Lunak. Hii unaiona inaitwa Lunak ambayo ziko mbili, Lunak vs USDT. Manake una uwezo wa kununua coin hii ya Lunak kwa kutumia USDT. Hii USDT hii ni stable coin ambayo thamani ya USDT moja ni sawasawa na dola moja ya Kimarekani. Kwa hiyo manake hii inafanya kazi kama dola, na ndio maana nikasema hizi cryptocurrency zinatumika pia kama media of exchange, yani zinatumika kama njia ya kubadilishana bidhaa. Unaweza ukanunua kitu kwa kutumia hizi cryptocurrency. Kwa mfano kama hii USDT, hii ni stable coin, maana yake ni coin ambayo haibadiliki, thamani yake ni sawasawa na thamani ya dola ya Kimarekani. Kwa hiyo sasa una uwezo wa kuinunua hii coin. Kwa mfano kama hapo unavyoona taarifa hizo unazozipata, umeona? Kwa mfano sasa hivi Lunak moja sasa hivi ipo katika thamani ya pesa hiyo hapo. Lunak moja ni sawasawa na dola 0.00006405. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio Lunak moja. Yaani maana yake Lunak moja ni sawasawa na dola hizo. Kwa hiyo maana yake unaona, kwa mfano kama unataka kuwekeza, ukisema uinunue hii Lunak sasa hivi, basi alafu ukaishikilia kwenye wallet yako, ikaja ikapanda thamani, ikakatakata maziro hayo mpaka ikafikia thamani ya Lunak moja sawa sana dola moja, basi unakuwa umetengeneza pesa nyingi sana. Na ndio maana nikasema huu ni utajiri, kwamba jifunze jinsi ya kuwekeza. Sasa ili hizi cryptocurrency inategemea na wewe unawekeza kwenye crypto gani, kwa sababu crypto zinakuja na madhumuni mbalimbali, na ukitaka kupata taarifa za uhakika kuhusiana na cryptocurrency, kuna sehemu ambazo una uwezo wa kuja kupata taarifa. Kwa mfano hapa hii nimeiandika Crypto Info, maanake ni sehemu hizi ni application ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kukuwezesha wewe kupata taarifa mbalimbali ya cryptocurrency zinazoingia sokoni, umeona, ambazo zipo sokoni na thamani yake na malengo yake ya kuanzishwa, zinafanya kazi gani. Kwa mfano kama hapa kuna hii application inaitwa Coin Market Cap, alafu kuna hii application inaitwa Coin Ranking, pia nayo inafanya kazi kama Coin Market Cap, alafu kuna CoinGecko. Hizo zote ni application ambazo una uwezo wa kuzitumia kwa ajili ya kupata taarifa ya cryptocurrency yoyote ambayo wewe unataka kuwekeza, kujua hiyo cryptocurrency inahusu nini, inafanya yani malengo yake ni nini, je, ina ikoje, yani taarifa zote zile za muhimu. Je, ina umuhimu mkubwa katika jamii au katika masuala ya teknolojia? Je, ina uwezo wa kuja baadaye kupanda thamani na ikawa na thamani kubwa? Kwa hiyo humu una uwezo wa kuweza kupata hizo taarifa kwenye hizo application. Sasa kwa mfano kama hapa kwa sasa hivi unavyoona kwenye hii Lunak bado iko chini sana, yaani iko chini sana, hata dola moja haijafikia. Kwa hiyo maanake kama unanunua Lunak, kwa mfano labda tuseme nanunua Lunak labda hapa, nikitaka kununua nahakikisha kwamba kwenye spot wallet yangu kuna salio. Kama mimi hapa sasa hivi sina salio kwenye spot wallet, unaona sema nafanya hapa kwa ajili ya kuonyesha hii video jinsi gani tunaweza tukatajirika kupitia kuwekeza. Kwa mfano kama hapa umeona na dola zero available amount ambayo kwenye wallet yangu ni zero. Umeona? Sasa kwa mfano nikitaka kukua na pesa kununua, basi nitaweka pesa kwenye akaunti yangu, nitabofya hapo kwenye USDT hii alama ya plus, alafu nitaweza kuongeza. Ambayo hapo wananiambia increase balance, niongeze balance aweza kwa kudeposit crypto Maanake nitakopa, nitaenda ku deposit, nitakopi ile address yangu alafu nitamtumia wakala atanirushia, au naweza nikanunua crypto kwa kutumia P2P trading, au ninaweza nikatransfer crypto kutoka kwenye wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine humu humu ndani ya Binance Exchange yangu. Sasa kwa mfano tuashumu labda, na hapa unapoona hapa ndio sehemu unapoona wameandika total USDT, alafu hapa amount of Lunak. Maana yake ni kwamba kwa mfano kama nitanunua sasa hivi USDT, labda nitanunua Lunak kwa dola 50 za dola 50. Umeona? Maana yake ni kwa mfano kama ninaenda kununua Lunak za dola 50, za dola 50. Umeona eh? Umeona kama nitanunua Lunak za dola 50 nitaenda kupata Lunak hizo hapo. Lunak elfu ngapi hivyo? Lunak 780,369.44. Kumbuka nimetumia dola 50 kununua Lunak hizo. Sasa manake hizi nikizinunua hizi Lunak unazoziona wewe hizi zitakuwa zipo ndani ya spot wallet yangu humu ndani ya Binance. Kwa hiyo manake nazihold, manake nazishikilia hizo. Kwa hiyo nakaa nasubiria, siku zinapita, miezi na wiki zinapita, miaka, mpaka Lunak hii itakapokuja kukata haya maziroziro yote mpaka ikafikia Lunak moja sawasawa na dola 1, basi nitakuja kutengeneza kiasi hiki hapa cha pesa. Maanake nitachukua kiasi hiki nilichonunua hiki cha hizi dola, nitazidisha na thamani ya, kwa mfano labda tuje kwenye calculator, niwaonyeshe kitu. Tuje kwenye calculator na ikopi thamani. Kumbuka hizo nimenunua za dola 50. Umeona eh? Za dola 50 na copy. Nikikopi natoka hapa naenda kwenye calculator. Nikija kwenye calculator huku nataka niwaonyeshe kitu hapa. Nikupigie mahesabu. Umeona? Kwenye calculator nakuja kupaste ile thamani. Kumbuka hizi nimezinunua ni Lunak kwa za dola 50 kwa bei ya sasa. Sasa fikiria sasa hivi Lunak moja ni dola 0.00000 0 ziko 4 6. Umeona eh? Sita ngapi? Umeona 639. 6 3 9 8. Umeona hizo ni za dola 50. Umeona thamani yake ni dola 50. Sasa dola 50 maanake hii hapa ni approximate, ukikadiria hii ni kama dola 50, dola 50 na pale unaona, ndio maana unaona wameandika dola hiyo. Sasa umeona hizi ni za dola 50. Sasa hizi ndo nimezinunua mimi, zipo kwenye wallet yangu, nimezihifadhi. Sasa fikiria hizi ndo nimezihifadhi. Kwa mfano sasa hii Lunak inakata sifuri, kwa mfano hapo inakata sifuri, inakata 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 mpaka ikafikia labda hapo moja, yaani ikawa Lunak moja sawa sawa na dola yani Lunak moja sawa sawa na bei hii hapa. Ikifikia hapo, maanake wewe tayari unakuwa umejiingizia dola hizo hapo kwenye akaunti yako, ambazo ni hela nyingi sana hizo. Hizo ni zaidi ya milioni 2 hizo hapo. Umeona? Au ashumu sasa ukasema mimi ngoja nasubiria mpaka ifike labda ifike 0, ikate 0 0 ibaki labda 0.1, iwe Lunak moja sawa sawa na bei ya dola, yani Lunak moja sawa sawa na dola 0.1. Ikifikia hatua hiyo, yani hii tuseme labda hii ndio ya thamani ya Lunak na hizi ndio Lunak ulizo umezinunua. Kwa hiyo maana yake tayari wewe unakuwa umeshajitengenezea dola hizo hapo. Dola ngapi? Dola 78,000 mia, dola 78,039.644. Hizo ni mamilioni ya pesa. Ndio maana nikasema tujifunze jinsi ya kutajirika kwa kuwekeza kwenye cryptocurrency. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa manake kwa mfano kama hii kumbuka hii ni pesa ya Kimarekani. Hapo tu imefikia hivyo. Je, kwa mfano sasa tunakuja kuibadilisha hii kwenye pesa za Kitanzania ambayo kwa sasa hivi ukienda kuuza hiyo USDT moja sasa na 2600 kama labda na 50 hivi. Umeona? Tayari umeshapata hizo ni milioni 206 laki nane, laki nane 805,056. Kwa hiyo hizo ni pesa za Kitanzania. Kumbuka hapa nimezibadilisha hizi kutoka kwenye dola za Kimarekani kuzileta katika pesa za Kitanzania. Sasa huu ndo utajiri ambao ninauzungumzia kwa kuwekeza kwenye cryptocurrency. Kumbuka wewe ulinunua Lunak za bei gani? Za dola, ulinunua za dola 50 tu kipindi hichi. Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda, basi ile crypto inavyopanda inapanda thamani, basi una uwezo wa kujitengenezea pesa nzuri sana. Na hizi crypto huwa tunanunua kwenye exchange kama hivi. Exchange zipo nyingi. Kuna hii Binance. Unaweza ukaja ukanunua crypto kwenye exchange hizi. Umeona hapa, hizi ndio exchange ambazo unaweza ukanunua crypto. Umeona, unaweza ukanunua crypto kwenye Coinbase ukahold, kwenye Kucoin, kuna Remitano, kuna Binance, kuna MEXC, alafu kuna Gate.io, kuna Local Bitcoin, kuna Huobi, kuna OKY, kuna Poolcoin, umeona, na kuna CoinW. Hizi zote ni exchange ambazo wewe una uwezo wa kwenda kununua coin na ukaweza kuzinini, ukaweza kuzihold. Unanunua coin ambayo tayari baada ya kufanya analysis yako, kuichunguza, kuichambua na kuona kwamba coin hii ina umuhimu mkubwa katika masuala ya teknolojia na miaka ya mbele au siku za mbele itakuja kupanda, basi una uwezo wa kuinunua na ukaihold ikiwa bado iko chini, na mwisho wa siku ukaja kujiingizia mamilioni kama niliyoyaonyesha hapa kwenye hii calculator kama unavyoona hapa. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweza kutajirika kupitia kuwekeza kwenye cryptocurrency. Sio masiara, kuna watu kweli wanatajirika na kuna watu wametajirika kupitia hii cryptocurrency, kwamba wao walinunua. Wewe fikiria tu watu ambao walionunua Bitcoin kipindi hicho labda mwaka 2013 au 2012 huko 2013, 2014, bado Bitcoin ilikuwa iko na thamani ya chini, au kabla Bitcoin haijafika thamani ya $1. Leo kama wanazo Bitcoin zao mpaka hivi sasa ni matajiri kiasi gani? Kwa hiyo kuna utajiri mkubwa sana kwenye hizi issue za cryptocurrency, hasa ukijua na ukiweza kufuatilia. Kwa hivi nimeonyesha tu mfano, na coin za kununua zipo nyingi, lakini cha msingi ifuatilie kwanza coin kabla hujainunua. Hakikisha hiyo coin ina umuhimu. Mara nyingi pendelea kununua coin zinazohusiana na masuala ya labda coin ambazo zina blockchain yake yenyewe, au coin zinazohusiana na masuala ya finance, au coin ambazo unaona kwamba zina umuhimu katika masuala ya teknolojia ya blockchain au zimeanzishwa, basi una uwezo wa kuinunua hiyo coin baada ya kuifuatilia na kuijua kwenye vile vifaa au kwenye zile application ambazo nimekuonyesha. Kwa hivi ndio jinsi gani tunaweza kutajirika kupitia kuwekeza kwenye cryptocurrency. Sasa kama umependa hili somo, basi usisahau kusubscribe kwenye hii channel, kushare hii video kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii na kuweza kuona fursa hii kwa upande mwingine ili nao waweze kuichangamkia. Na kama utataka kujiunga kwenye exchange mbalimbali kwa ajili ya kuweza kununua hizo coin zikiwa bado bei ya chini, basi linki ziko chini ya hiyo video description. Unaweza ukajiunga kwenye Binance, unaweza ukajiunga kwenye MEXC, unaweza ukajiunga kwenye Kucoin, unaweza ukajiunga kwenye exchange mbalimbali. Basi linki nitaziweka hapo chini. Jisajili, register account, jisajili account yako, verify account yako, nunua coin, hold. Baada ya hapo fanya shughuli zako, huwa kuwa unafuatilia taratibu taratibu bei za coin. Basi utakapoona coin imepanda na umejiingizia faida nzuri, basi una uwezo wa kuziuza na kujipatia pesa nzuri sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.